Tena.
Ninapokea neema ya Roho ya kuomba.
Sema tena.
Ninapokea neema ya Roho ya kuomba.
Ndio. Napokea mafuta na neema ya kuomba.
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 Napokea uwezo na neema ya kuomba.
Napokea uwezo na neema ya kuomba.
Ninapokea nguvu na neema ya kuomba kwa jina la Yesu.
Napokea nguvu na neema ya kuomba kwa jina la Yesu.
Roho wa kuomba unikalie asubuhi ya leo.
Roho ya kuomba unikalie asubuhi ya leo.
Roho wa kuomba unikalie asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Roho ya kuomba unikalie asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niombe pasipo kuchoka.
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 Mafuta ya kuomba, nguvu ya kuomba, uwezo wa kuomba.
Mafuta ya kuomba, nguvu ya kuomba, uwezo wa kuomba.
Hakuna awezaye kuomba inavyotakiwa, bali Roho wa Bwana hutuombea kwa kuugua, kwa jinsi isivyoweza kutamkika.
Hakuna awezaye kuomba inavyotakiwa, bali Roho wa Bwana hutuombea kwa kuugua, kwa jinsi isivyoweza kutamkika.
Ninajua kwenye Roho wa Mungu kuna lugha nyingi zinazostahili kutamkwa asubuhi ya leo, ambazo kwa akili, kwa ufahamu, kwa nia, kwa moyo, kwa akili haiwezekani, lakini Roho akinishukia na kuniatamia, nitaomba kwa uwezo wa huyo Roho, nitaatamiwa na nguvu na mafuta kwa jina la Yesu.
Ninajua kwenye Roho wa Mungu kuna lugha nyingi zinazostahili kutamkwa asubuhi ya leo, ambazo kwa akili, kwa ufahamu, kwa nia, kwa moyo, kwa akili haiwezekani, lakini Roho akinishukia na kuniatamia, nitaomba kwa uwezo wa huyo Roho, nitaatamiwa na nguvu na mafuta Kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa, uitake neema ya kuomba.
Shataramama shetakapayamando reba satarabakapamanda. Asubuhi ya leo Mungu wa neema, asubuhi ya leo Mungu wa ushindi, asubuhi ya leo Mungu wa upendo, kwa damu na kondoo tunaomba roho ya kuomba katika kanisa, tunaomba roho ya kuomba katikati yetu kwa damu na kondoo. Binafsi Bwana, ninaomba roho ya kuomba, naitaka kwako asubuhi ya leo, ninahitaji asubuhi ya leo kwa damu na kondoo, ninakuja kwako sasa. Erababashata nemakona makata rebasatamanda, ninaomba roho ya kuomba Bwana ajae ndani yangu, ninaomba roho ya kuomba afurike ndani yangu, ninaomba roho ya kuomba aniatamie asubuhi ya leo, ninaomba roho ya kuomba afurike ndani yangu, awe juu yangu kwa damu na kondoo. Roho maombi nisaidie, niwezeshe asubuhi ya leo, nitegemeze asubuhi ya leo, peke yangu siwezi, ninakuhitaji, ninahaja na wewe kwa damu na kondoo. Rabababa rakatana mama eshana mama eramakonama, ninaomba nguvu zako za kuomba, ninaomba uwezo wako kuomba, ninaomba mafuta yako ya kuomba, ninaomba uwezesho wa kuomba asubuhi ya leo, uniatamie Roho Bwana rama mama shata, unisaidie usio kwa kuomba kusikotamkika, ambavyo akili zangu
Inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti.
Shena mama ena masheta kapa era mama shana ena makonama, na mafuta ya kuomba asubuhi ya leo, na mafuta ya kuomba asubuhi ya leo, mafuta ya kuomba bila kuchoka, mafuta ya kuomba bila kuchoka, mafuta ya kuomba bila kukoma, na yaomba yaachilie kwangu asubuhi ya leo, achilia Bwana juu ya kanisa yako, achilia mafuta kwa washirika, acha mafuta ya kuomba kwa viongozi, acha mafuta kwa watenda kazi, kwa damu na kondoo. Era baba basheta ena makonama, tunaomba mafuta yako, mafuta ya kuomba uyachilisha asubuhi ya leo, uyajaza asubuhi ya leo kwenye maombi ya asubuhi, utujaze mafuta ya kuomba, utujaze nguvu ya kuomba, utujaze neema ya kuomba, tunavitaka kwako Bwana, kwa damu na kondoo. Rabababashata namakonama rabasedakata nemakonama, Roho akatuatamie, Roho akawe juu yetu, Roho akategemeza, Roho akatusaidie tunapopungua, tunapopelea, tulipo dhaifu, kwa damu ya Yesu achilia nguvu ya kuomba, achilia uwezo wa kuomba, achilia mafuta ya kuomba kwa damu na kondoo. Na sata raka pa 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 namakonama, tujaze Baba asubuhi ya leo, tujaze Baba asubuhi ya leo, tujaze Baba asubuhi ya leo.
Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa kunipatia neema na uwezo wa kuomba.
Asante kwa kunipatia neema na uwezo wa kuomba.
Sasa nina mafuta ya kunena kwa lugha, nina mafuta ya kunena akili za kiroho, nina mafuta ya kunena hekima za kiroho.
Sasa nina mafuta ya kunena kwa lugha. Nina mafuta ya kunena akili za kiroho. Nina mafuta ya kunena hekima za kiroho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Roho wa neema uko juu yangu sasa, kwa sababu umenipatia mafuta ya kuomba, umenipatia hekima ya kuomba, umenipatia maarifa ya kuomba.
Roho wa neema uko juu yangu sasa, kwa sababu umenipatia mafuta ya kuomba, umenipatia hekima ya kuomba, umenipatia maarifa ya kuomba.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Wewe ni Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Nataka sasa tukavitakase viungo vya miili yetu. Unapoomba neema ya kuomba, unajiweka wakfu.
Amen. Ndio. Yes.
Nataka uwe wakfu. Kwa nini wakfu?
Amen.
Baada ya maombi sitaki upate mashambulizi.
Ndio. Amen.
Are you with me?
Amen.
Nataka baada ya maombi yote yatakayofanyika mahali hapa usishambuliwe wewe, ukae katika nguvu yako.
Amen.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 58 na mstari wake wa 8. Nisomee haraka haraka, usiache Biblia mbali.
Amen.
Isaya sura ya 58 na ule mstari wake wa 8. Kwa kuwa hajafika, naomba nimsaidie nisome ili tusichelewe kama inavyotakiwa. Anasema, umefika?
Amen.
Sijui kama umefika hujafika.
Umefika?
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
Amen.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Lile neno utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde, hiyo ndiyo nataka itokee kwa mtu ambaye amewahi asubuhi aombe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda hujasikia vizuri, nirudie tena. Nataka uombe powerfully bila kuhofia.
Amen.
Sauti yako haitakata.
Amen.
Itakaa vizuri.
Amina.
Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nuru yangu pambazuke asubuhi ya leo.
Nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Sema tena, nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Sema tena kwa ujasiri.
Nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Ehe. Ehe. Sema tena.
Nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Ehe. Sema tena.
Nuru yangu ipambazuke asubuhi ya leo.
Ehe. Ninatoka gizani kwa nuru ya Bwana.
Ninatoka gizani kwa nuru ya Bwana.
Ninatoka gizani kwa mwanga wa Bwana.
Ninatoka gizani kwa mwanga wa Bwana.
Mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Nuru ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu.
Ninang'aa kwenye familia.
Ninang'aa kwenye familia.
Ninang'aa kwenye huduma.
Ninang'aa kwenye huduma.
Ninang'aa kwenye mji.
Ninang'aa kwenye mji.
Kwa jina la Yesu.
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 Sema nang'aa.
Nang'aa.
Sema nang'aa.
Nang'aa.
Sema nang'aa.
Nang'aa.
Sema nang'aa. Kwa jina la Yesu.
Nang'aa. Kwa jina la Yesu.
Nuru ya Bwana inizukie, inizukie, inizukie asubuhi ya leo, asubuhi ya leo.
Nuru ya Bwana inizukie. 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 Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo.
Nuru ya Bwana inizukie asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya Bwana inizukie. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Rekashata raboshata remaseketerebosaya erikoshakataramanda erebashandaramando erekoshakataramanda erimasheketerebosia erekoshakata erimasemando erebashandaramanda erikosemando ereboshakata yandorokosemando eriboshandaramando erekoshakata eriamasemando erekoshandaramande erimasemakataya erekosheketayamando
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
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 Mashambulizi ya kiroho, vita vya kiroho vinavyoshindana na kupambana nami asubuhi ya leo, ninaviamrisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Mashambulizi ya kiroho, vita vya kiroho vinavyoshindana na kupambana nami asubuhi ya leo, ninaviamrisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Achia, achia, achia upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho unaopambana kuyapinga maombi yetu asubuhi ya leo, ninakuamrisha toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho, upinzani wa kiroho unayepambana kuyapinga maombi yetu asubuhi ya leo, ninakuamrisha toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe upinzani, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe upinzani, achia njia, achia njia, achia njia, achia njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, ondoa upinzani wote kwenye ulimwengu wa roho.
Shatara bosete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila upinzani ulioko kwenye ulimwengu wa roho unazuia maombi yetu, unazuia ibada, unazuia watu kuja kwenye madhabahu. Asubuhi ya leo tunaenda kinyume na huo upinzani, tunauamrisha kwa maana tumepewa mamlaka. Asubuhi ya leo tunaamrisha kila upinzani uliyekuja kwenye maisha yetu, uliyekuja kwenye ndoa, uliyekuja kwenye familia, uliyekuja kwenye uzao, uliyekuja kwenye huduma, uliyekuja kwenye biashara, asubuhi ya leo tunaamrisha kwa jina la Yesu, huo upinzani utuachie kila mahala, huo upinzani uondoke kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Upinzani uliyekuja kuipinga madhabahu ya uamsho mpya na urejesho, asubuhi ya leo tunauondoa kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho tunaachilia damu ya Yesu kufuta kila roho za upinzani, kufuta kila maneno yaliyotamkwa yanayopinga huduma, yanayopinga maongezeko, yanayopinga vibali, yanayopinga kuinuka, yanayopinga kunyanyuliwa, yanayopinga biashara kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya upinzani kwenye ulimwengu wa kiroho, kila aina ya vita ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho, leo tunaiamrisha iondoke na kuachia hiyo njia ya mafanikio, hiyo njia katika jina la Yesu, hiyo njia rikopata riko zambarabasaya eriamashakapata yandorobasemanda eriamashakapata yandorokozete erimashandaramando erekoshakapata erebosemanda. Upinzani unazuia kuongezeka kanisa, upinzani unazuia kuinuliwa kwa kanisa, upinzani unazuia reko paranda yekeriamanto rebosandaramando rekoshakata ribosemanda kwa jina la Yesu Kristo. Upinzani leo ninauamrisha damu ya mwana-kondoo, achia njia, achia njia, achia njia, njia ya huduma, njia ya maono, njia ya biashara, achia kwa jina la Yesu. Kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho unakuja kutupinga kukaa kwenye madhabahu ya uamsho mpya na urejesho, leo huo upinzani ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Huo upinzani ninaufuta kwa kutumia damu ya mwana-kondoo kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana imeandikwa ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Asubuhi ya leo ninashinda falme za giza walioweka upinzani kwenye ulimwengu wa roho, ili madhabahu isiongezeke, ili madhabahu likapataya rebashenderiamando rekosemando reboshakapata eriamosemando reboshakatayamando. Ule upinzani unazuia mafuta kutembea katikati ya ibada, ule upinzani unazuia mpenyo wa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninauondoa asubuhi ya leo ninasimama reboshandaramanda erekosemanda eriamakatayamando eribosheketayamando eriamashamanda kwa jina la Yesu Kristo. Upinzani uachie, upinzani unaopinga maombi tunayokuwa tunayaomba katika jina la Yesu. Achia, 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 achia asubuhi ya leo.
Kwa jina la Yesu, amen. Tuongezee punch kidogo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Nataka tuvue mwenendo wa kwanza na wa zamani, tuvae utu wa kale. Want to be a holy.
Amen.
Niangalie kwa huruma, nataka uwe mtakatifu. Amen.
Hallelujah.
Kitabu hicho kinasema, kama umefika,
Ndio baba.
nimesema ni Waefeso sura ya 4 22 nitakwenda mpaka 24, ila usome 22 tuingie kwenye maombi.
Anasema Amen.
Oh.
Anasema 22.
Aha.
Mvue, anasema
Ha? Mhm.
mvue kwa habari ya mwenendo. Haleluya.
Soma.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Aha. Aha. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utu wa zamani unaharibika.
Utu wa zamani unaharibika.
Ninauvua utu wa zamani kwa jina la Yesu.
Nauvua utu wa zamani kwa jina la Yesu.
Ninauvua utu wa zamani kwa jina la Yesu.
Ninauvua utu wa zamani kwa jina la Yesu.
Sema ninauvua utu wa zamani unaoharibika kwa jina la Yesu.
Ninauvua utu wa zamani unaoharibika kwa jina la Yesu.
Mienendo inayoharibika ninaiondoa kwenye maisha yangu.
Mienendo inayoharibika ninaiondoa kwenye maisha yangu.
Tabia zinazoharibika ninaziondoa kwa jina la Yesu.
Tabia zinazoharibika ninaziondoa kwa jina la Yesu.
Ninavua tabia, ninavua tamaa, ninavua uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninavua tabia, ninavua tamaa, ninavua uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu ndani yangu, kila roho ya uharibifu kwenye mwili wangu, kila roho ya uharibifu kwenye kazi zangu, majira haya ninakuvua, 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 ninakuvua kwa jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu ndani yangu, kila roho ya uharibifu kwenye mwili wangu, kila roho ya uharibifu kwenye kazi zangu, majira haya ninakuvua, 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 ninakuvua kwa jina la Yesu.
Siharibikiwi kwa tabia, maana hizo roho za uharibifu wa mienendo ya zamani, leo hii ninakuondoa, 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 ninakuondoa.
Siharibikiwi kwa tabia, maana hizo roho za uharibifu wa mienendo ya zamani, leo hii ninakuondoa, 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 ninakuondoa.
Sema ondoka, sema ondoka, sema
Ondoka, ondoka,
Uovu juu ya maisha yangu, Ninaondoa kabisa dhambi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uovu juu ya maisha yangu. Ninaondoa kabisa dhambi kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha yote ya zamani yaliyoambatana na maisha yangu, yaliyobeba dhambi, yamebeba uovu, yamebeba tamaa, yamebeba shida na mateso kwenye utu wa kwanza.
Maisha yote ya zamani yaliyoambatana na maisha yangu, yaliyobeba dhambi, yamebeba uovu, yamebeba tamaa, yamebeba shida na mateso Kwenye utu wa kwanza.
Saa hii kwa jina la Yesu ninauondoa utu wa kale, ninauondoa utu wa kale, ninauondoa utu wa kale kwa damu ya Yesu.
Saa hii kwa jina la Yesu ninauondoa utu wa kale, ninauondoa utu wa kale, ninauondoa utu wa kale kwa damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Leo nena mema juu ya nafsi yangu, nena mema juu ya mwili wangu, nena mema juu ya tabia zangu, nena mema juu ya mienendo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nena mema juu ya nafsi yangu, nena mema juu ya mwili wangu, nena mema juu ya tabia zangu, nena mema juu ya mienendo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, umeniondolea kabisa utu wa kale kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, umeniondolea kabisa utu wa kale kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. 23. Na mfanywe wapya katika roho na nia zenu. Nataka ufanyike upya, umwambie Mungu akufanye upya. Unataka kuwa mpya? Ndio. Ni wapi? Unataka kuwa mpya wapi? Na kwenye nini? Mbona msemi sasa mnaganda?
Kwa vyote.
Eh? Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maombi hayo ukiomba vizuri, kama kwenye mwili wako kuna kitu chochote ambacho sio kusudi la Mungu kuwa na wewe, kitakuachia.
Amen.
Unapomwambia Mungu akufanye upya, manake akiingia anajua kiungo hiki hakiwezi sababisha jambo fulani kwenye maisha yake litokee. Mungu anakiondoa. Umenielewa? Umenielewa jamani?
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unifanye upya.
Unifanye upya.
Unifanye upya.
Unifanye upya.
Kama upendavyo.
Kama upendavyo.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Kama upendavyo.
Kama upendavyo.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Kama upendavyo.
Kama upendavyo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Rohoni mwangu.
Rohoni mwangu.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Mwilini mwangu.
Mwilini mwangu.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Akilini mwangu.
Akilini mwangu.
Nifanye upya.
Nifanye upya.
Ndani ya nia yangu.
Ndani ya nia yangu.
Unigeuze.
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 Unifanye upya.
Unifanye upya.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninageuzwa na kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Leo ninageuzwa na kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yanapita, yanakuwa mapya.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yanapita, yanakuwa mapya.
Na mimi leo nimepokea neema ya kuingia ndani ya Kristo, na Kristo Yesu ameingia ndani yangu, nafanyika upya, nafanyika upya, nafanyika upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimi leo nimepokea neema ya kuingia ndani ya Kristo Yesu, na Kristo Yesu ameingia ndani yangu, nafanyika upya, nafanyika upya, nafanyika upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako.
Rakapashakatarababa, rikapasakatarababa, ribashakatarababa, ribasakatarababa, rabashakatarababa, rikeseketerete, rakapashatarababa. Roho Mtakatifu, ninakualika ndani yangu asubuhi ya leo Bwana, unifinyange upya, unitengeneze. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uyafanye yale mapenzi ya Bwana ndani yangu. Ninakualika sasa, Roho Mtakatifu, unitengeneze, unifanye upya, ubadilishe mwenendo wangu, ufinyange kila kitu. Roho Mtakatifu, wewe ndio unayetia uzima, mwili haufai kitu. Ninakualika sasa kwenye tabia yangu, unibadilishe Baba, unifanye upya. Nataka kufanyika upya kwenye huduma yangu, kwenye moyo wangu, namna ya Finyanga tabia, nitengeneze Baba, nifinyange upya, unibadilishie kwa damu ya Yesu.
24. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. 24 anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Narudia. Nataka mtu atoke kwenye ibada ya leo, kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yake hata kama yalifanyika miaka 10 iliyopita. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Ninavaa utu upya ulioumbwa katika namna ya utakatifu wa kweli.
Ninavaa utu upya ulioumbwa katika namna ya utakatifu Wa kweli.
Leo hii ninapokea neema ya utakatifu wa kweli.
Leo hii ninapokea neema ya utakatifu Wa kweli.
Ninapokea neema ya utakatifu wa kweli.
Ninapokea neema ya utakatifu Wa kweli.
Utakatifu wa kweli umeumbwa ndani yangu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, nilivyokuja kwa dhambi, nilivyokuja kwa uovu, nilivyokuja kwa makosa, wingi wa rehema na neema za Bwana umenifunika.
Utakatifu wa kweli umeumbwa ndani yangu Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Nilivyokuja kwa dhambi, nilivyokuja kwa uovu, nilivyokuja kwa makosa, wingi wa rehema na neema za Bwana Umenifunika.
Nimepokea utakatifu wa kweli, Nimepokea utakatifu wa kweli Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimepokea utakatifu wa kweli. Nimepokea wa kweli.
Tangu sasa nimetakasika, nimekuwa kiumbe kipya, nimezaliwa kwa neema ya haki ya utakatifu.
Tangu sasa nimetakasika, nimezaliwa kwa neema ya haki Ya utakatifu.
Uovu umeenda mbali na mimi, Uovu umewekwa mbali nami, dhambi imewekwa mbali nami, makosa yamewekwa mbali nami, Kila kiu inayonijiria kunipeleka katika dhambi, asubuhi ya leo hiyo kiu imeondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uovu umeenda mbali na mimi. Uovu umewekwa mbali na mimi. Dhambi imewekwa mbali na mimi. Makosa yamewekwa mbali na mimi. Kila kiu inayonijiria kunipeleka katika dhambi, asubuhi ya leo, hiyo kiu imeondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiu ya makosa, ya uovu, kiu ya dhambi
Kiu ya makosa, kiu ya uovu, kiu ya dhambi inaniachia, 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 inaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako ukatae kiu ya dhambi na uovu.
Kiu ya uovu ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Ninakausha kiu ya uovu ndani yangu, ile kiu ya tamaa mbaya asubuhi ya leo ninaitoa ndani yangu kwa jina la Yesu. Ile kiu ya uovu kwa damu ya mwana kondoo ninaikataa kwa moto na kwa radi. Ninasambaratisha ile kiu ya kukimbilia uovu asubuhi ya leo Bwana, ninatangaza kuondoa kiu ya uovu, ile kiu ya tamaa ninaitoa ndani yangu, ile kiu ya umbea ninaitoa ndani yangu, ile kiu ya anasa kwa damu ya mwana kondoo ninaivuta ndani ya moyo. Ninamtamani Kristo Yesu, ninatamani neema ya utakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Nataka hiyo neema asubuhi ya leo Bwana, ninaomba neema ya utakatifu, niwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Ile kiu ya uovu inayonizongazonga inanipeleka kwenye uharibifu kama moto kwa damu ya mwana kondoo. Ile tamaa ya uovu, ile tamaa ya dhambi ninaifisha kwa damu ya mwana kondoo. Rakapa shekelele rika zakataraba raba shakataraba riba shakataraba rika pashakataraba yaramandaraba. Ninaitoa uovu ndani ya damu yangu, ile kiu ya uovu inayotembea kwenye damu, roho kwa damu ya Yesu ninaitoa ndani yangu, ile kiu ya uajiri, ile kiu ya uharibifu asubuhi ya leo Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba msaada wako, Roho Mtakatifu unitengeneze sasa, unijaze utukufu, ile roho ya utakatifu kama madhabahu yetu ilivyo Bwana, naomba neema ya utakatifu iwe juu yangu asubuhi ya leo, nifanane na wewe. Ile roho ya uovu, ile roho ya anasa ndani yangu naitoa kwa jina la Yesu. Rakapashakatana yerekeshekatana ribo sataraba rakasakatana yarakapatana kwa damu ya mwana-kondoo. Kila ninapojitahidi kuacha uovu, inainuka kiu ndani yangu, inanirudisha kwenye uovu. Roho kama Mungu aishivyo, ninaitoa ndani yangu, ninaiteketeza kwa moto, ninang'oa pande la uovu ndani yangu. Rabashakatarara rikapashakatarara ribashakatarara, ile kiu ya uovu inayotembea kwenye damu kwa ajili ya mama yangu, kila ninapojitahidi kuwa mtakatifu, inainuka kiu ya uovu, inanirudisha kwenye uovu. Asubuhi ya leo Bwana, rabashakatarara yarakapashakatara, ninaomba neema yako ya kuishi utakatifu. Naomba Baba nisafishe ule utukufu wako, ile neema yako. Hakuna anayeweza kushinda uovu kama Kristo Yesu hauko ndani yangu. Ninaomba asubuhi ya leo ukae ndani yangu.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, umenitakasa.
Bwana Yesu, Umenitakasa, umeniosha, umenifanya kuwa asubuhi hii Kwa jina la Yesu.
Umeniosha, umenifanya kuwa asubuhi hii kwa jina la Yesu. Mimi nimetakasika kwa damu ya Yesu.
Mimi nimetakasika Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema, kama unaandika andika haraka haraka, anasema hivi, kama utakuwa umefika, au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi hamjui, wala si mali yenu wenyewe. Umeiona kweli? Narudia. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Utoke karibu na simu. Au amjui, 6:19, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwili wako ni hekalu. Sema mimi ni nyumba ya Mungu. Hebu fanya makeke fulani, sauti ikae sawa. Amen. Sema mimi ni nyumba ya Mungu.
Mimi Ni nyumba ya Mungu.
Sema tena.
Mimi ni nyumba ya Mungu.
Sema tena.
Mimi ni nyumba ya Mungu.
Nimechaguliwa kuwa nyumba ya Mungu.
Nimechaguliwa kuwa nyumba Ya Mungu.
Nimechaguliwa kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu.
Nimechaguliwa kuwa nyumba Ya Roho Mtakatifu.
Sema tena.
Mimi nimechaguliwa kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu.
Sema tena.
Mimi nimechaguliwa kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu anakaa ndani yangu.
Roho wa Mungu anakaa Ndani yangu.
Moyo wangu ni madhabahu.
Moyo wangu Ni madhabahu.
Ni madhabahu ya Roho Mtakatifu.
Ni madhabahu Ya Roho Mtakatifu.
Ninapotembea, ninatembea na madhabahu ya Roho Mtakatifu.
Ninapotembea, ninatembea na madhabahu Ya Roho Mtakatifu.
Mimi ndani yangu ni madhabahu.
Mimi ndani yangu Ni madhabahu.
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 Vita za madhabahu za asili za familia za ukoo haziniwezi kwa sababu ndani yangu iko madhabahu ya Roho Mtakatifu yenye uwezo na nguvu juu ya kila madhabahu.
Vita za madhabahu za asili, za familia, za ukoo, haziniwezi, kwa sababu ndani yangu iko madhabahu ya Roho Mtakatifu yenye uwezo na nguvu Juu ya kila madhabahu.
Ninaangusha madhabahu za giza, Ninaangusha madhabahu za mapepo, Ninaangusha madhabahu za mashetani, Ninaangusha madhabahu za ukoo, Ninaangusha madhabahu za familia, Kwa kuwa ndani yangu tayari nimejengewa madhabahu yenye nguvu za kushinda madhabahu zote zinazoshindana na mimi.
Ninaangusha madhabahu za giza. Ninaangusha mapepo. Ninaangusha madhabahu za mashetani. Ninaangusha madhabahu ukoo. Ninaangusha madhabahu za familia. Kwa kuwa ndani yangu tayari nimejengewa madhabahu yenye nguvu za kushinda madhabahu zote zinazoshindana Na mimi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ewe madhabahu uliye ndani yangu, amka, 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 shindana na upambane na kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu uliye ndani yangu, amka, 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 shindana na upambane na kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yangu.
Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Kaparabashata, rekapariabashenderiabakoria rekapashanda kaparamasete, eriabakaparamasaka paramashando, rokoposhandiakoskaparamashata, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, rekapayandokoriamashata, eriakaparamashete, inamakoria eriabakaparamashata, yakaparabosha yekapariamandosata rekaparabaseterebashata, kwa damu ya mwana kondoo, reboshakapariamashete, ile madhabahu ya asili, ile madhabahu ya ukoo, ile madhabahu ya uganga ya wachawi ambayo ilikuwa imesimamishwa ndani ya moyo wangu, leo kwa moto wa Bwana ninaipasua, ninaivunja vunja, ninaisambaratisha ndani yangu, leo inavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyanyua madhabahu ya Bwana ndani yangu, ianze kutawala, ianze kutenda kazi. Yekapashakaparabashata yekamando koriamasete yekeperiabashando koskapataya yekapariabasheketerebasiakapa. Kuna madhabahu ya kona familia ambayo inapambana kuvuta nguvu ya maombi, inapambana kunivuta kunipeleka kwenye uovu. Leo kwa moto wa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, ninanyanyua madhabahu ndani yangu, madhabahu ya Jehova ianze kutenda kazi, ianze kutawala, itawale ndani ya fahamu, itawale ndani ya ubongo, itawale ndani ya akili, itawale ndani ya moyo, kwa jina la Yesu. Leo natangaza madhabahu ya ukoo na madhabahu ya familia zote kuvunjika na kupasuka ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo. Yale maagano ndani yangu ambayo kama Kwa jina la Yesu, leo nayapasua na kuyavunja kwa damu ya mwana-kondoo. Inawezekana ni chanzo chai ndani yake ikawekwa maagano na mazindiko, wakanuia uovu na ubaya ambao unanitesa mpaka kwenye wokovu, unanivuta kwenda kwenye dunia, unanivuta kwenda kwenye uharibifu, unanivuta kwenda kwenye ulimwengu, lakini kwa sababu kuna neema ya Bwana leo, leo kwa damu ya mwana-kondoo, hiyo madhabahu ndani yangu inapasuka na itangazia moto wa Bwana ndani yangu inavunjika na kuharibika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo madhabahu ya uovu ndani yangu, hiyo madhabahu ya dhambi ndani yangu, leo naikamata kwa moto, leo naikamata kwa moto, leo naikamata kwa moto, naanza kuisambaratisha hadi kwenye misingi yake, na ibomoa na kuipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Reka pando koria mazata yeka paya mashete yando koska pataya yando koshaka paraba reka paraba shanda kaparaba yando koria mazata yeka paya mashando koria mama ribo sata ya mayando. Hiyo madhabahu imesimama ndani yangu, ninapoanza nifunge inanipinga, ninapoanza niombe inanikamata, ninapoanza nitoe sadaka inanishikilia, inaleta mawazo mabaya ndani yangu. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, ninapojipanga kutoka katika hali ya utakatifu na kumtafuta Bwana, hiyo madhabahu inainuka ndani yangu, inanipeleka kwenye ulimwengu.
Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, madhabahu inayokupinga, madhabahu inayokufilisi, inayoharibu kazi zako, inaharibu uchumi wako, inaharibu maisha yako. Haya, pigana, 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 pigana na hiyo madhabahu.
Kabara bashata yakondolia masata enya makabara bashete ili mashandi yakobia mama kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo madhabahu naivunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Inawezekana hatua zangu napiga hatua 10 kwenda mbele, lakini narudi hatua nyuma 200. Leo nakataa kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo madhabahu inanivuta, wamenifunga kamba kwenye miguu, wamenifunga kamba kwenye kiuno, wananivuta nyuma. Leo naivunja kwa moto wa Bwana. Kefa niongezee bezi kidogo kwa damu ya mwana-kondoo. Reka bashata kabara baba eka bara bashata yandokoska paya mashanda rimandoska paya mashata. Inawezekana ningekuwa kwenye viwango vikubwa vya kimafuta, viwango vikubwa vya kiroho, lakini kuna madhabahu ya kona familia ambayo inakuwa inanipinga, inanivuta. Kaya mashata. Leo naivunja kwa moto wa Bwana. Leo naibomoa na kuiteketeza. Naweka moto wa Bwana ndani ya damu yangu, naweka moto wa Bwana ndani ya moyo wangu, kusema na miungu ya ukoo na familia ambayo imekuwa ikinishikilia na kunivuta, na inanipeleka kwenye uovu, inanipeleka kwenye udhaifu na unyonge. Leo nakataa kwa damu ya mwana-kondoo ile hali ya kutokupiga hatua kiroho, ile hali ya kutokupiga hatua kimafanikio, ile hali ya kutokupiga hatua kiuchumi. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, leo kwa moto wa Bwana majeshi ndani yangu naiondoa. Yakapayandokosakata yakaparabashatakapapapa yandokoskapayamayando. Inawezekana majina yangu yangekuwa kwenye viwango vikubwa vya biashara, lakini kuna madhabahu ya ukoo na familia ambayo inapambana mimi. Ninapoinuka kwa nguvu, nikajifunga kabisa, nikasema kwamba kwenye mwezi huu mimi nakwenda, kuna viwango vya fedha natamani kumiliki. Hiyo madhabahu inasimama, hiyo madhabahu inainuka, inaanza kupambana na mimi. Leo nasema nayo kwa moto wa Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Yakatakasketaya yakaliamakolia masaka yakania koskia dokia makaya yadokoskapia makolia mamashata ndandiakoska paina mashata rimando asia kondia makata rabashataria makaria mashandika papa rimando asia kandia koshata. Nasema na ule mkuki ambao umekaa kwenye malango ya baba yangu, nazungumza na chungu ambacho amekihifadhi nyuma ya mlango, nasema na vile vibuyu ambavyo ameliweka na zile alama ya ushanga ambazo amevaa kwenye mashingo yake na alama ya ushanga amevaa kwenye miguu yake, nazungumza nazo kwa moto wa Bwana leo ya kwamba madhabahu mara kwa amenizuia, anaiagiza, ananipigia ramli, ananitazama kwenye vioo vyake. Hiyo madhabahu inaleta mateso kwenye maisha yangu. Natangazia leo moto wa Bwana ya kwamba unatoka juu ya madhabahu ya Musa kurejesha, unakwenda mpaka kwenye malango ya baba yangu, unakwenda kwenye malango ya baba mdogo, baba mkubwa, wote kwa jina la Yesu. Namna yao ya uganga na ushirikina ambao tangu kwanza walikaa nayo kwenye maisha yangu haitafanikiwa. Natangazia moto wa Bwana kapara karia mashata yandokoskapatia mama yekaparia mandoskatia repandia koskaparia mashata yandakabara mashata rakaskata ya mashanda kapa yandakatia kapara mashata. Inawezekana kwa baba yangu wamekuwa kitembea simbi kwenye mabegi, kila la kwanza, la pili, la nne, nakataa kwa damu ya mwana-kondoo. Ile namna ya kufanya, ile namna ya kutenda kwa damu ya mwana-kondoo, nakataa kwa moto wa Bwana. Hiyo madhabahu inapambana hatima yangu, hiyo madhabahu inapambana ndoto zangu, na ikataa kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ule mzimu wa familia, ule mzimu wa ukoo unaopambana na uchumi, ule mzimu wa familia unaopambana na mahusiano na ndoa, nasema nao kwa moto wa Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Shakatara bashata yadokosaparia mashata reka bashata.
Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, Zao leo ninakuvunja kwa jina la Yesu. Umetokea kwenye ukoo wao, leo ninakuvunja kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu yenye uwezo wa kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Zote naziteketeza, zote naziteketeza, zote naziteketeza, zote naziteketeza kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Bwana ikijengwa ndani ya mtu, madhabahu zote zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka. Leo nainua madhabahu hii kama alivyoinua madhabahu Gideoni ya Jehova Shalomu, ikapambana na Ashera na madhabahu ya Yoashi baba yake. Nami leo naachilia uwezo na nguvu juu ya madhabahu hii itakayopigana na madhabahu za baba zao, madhabahu za babu zao, madhabahu za bibi zao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna madhabahu yenye uwezo tena wa kukaa kwenye damu yako. Hakuna tena madhabahu yenye uwezo wa kukaa kwenye akili zako. Hakuna tena madhabahu yenye uwezo wa kukaa kwenye nafsi yako. Hakuna tena madhabahu yenye uwezo wa kukaa kwenye kazi yako. Hakuna tena madhabahu yenye uwezo wa kukaa kwenye uchumi wako. Leo nainua madhabahu moja peke yake, madhabahu ya Bwana Mungu wetu aliye hai, ipambane na madhabahu zote. Hiyo madhabahu iliyokaa kwenye ndoa yako inatawala ndoa, inatawala watoto, inatawala kazi, inatawala maono, inatawala mipango. Leo naibomoa, leo naibomoa, leo naibomoa kwa jina la Yesu. Yeparashata, repasatapa, rekapashata, reparabashata, rikapasete, repazasiata, reboshakata, repaziakata, remaskopota, rebosakiapata, repapapapapa, repapapapapa, rekapapapapa, rekapapapapa, eriakapapapapa. Empiga hiyo madhabahu, empiga hiyo madhabahu, empiga hiyo madhabahu. Imekamata maisha yako, imekudhoofisha, imekufanya kawaida, umeonekana hauna nafasi ya kuinuliwa, hauna nafasi ya kuzaa watoto, hauna nafasi ya kubeba mimba, hauna nafasi ya kuanza biashara, hauna nafasi ya kukua mtaji wako kwa sababu ya roho zinazokupinga kutokea kwenye madhabahu. Hebu leo pasua, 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 hebu leo pasua. Yepatapa, rikipashatapa, repasatapapapa, rekapariabashata, reparabasata, rekaparadashata, repazakatata, remaskapetata, reparabashata, reparabashata, eriakapashata, riboshakata. Yale mafuta yaliyokuwa juu ya Gideoni akaivunja madhabahu ya baba yake ya Ashera. Yeparabababasata. Ule uwezo ninaupokea kwenye madhabahu hii na ninauachilia juu ya vinywa vya watu ambao, juu ya mioyo ya watu ambao, juu ya akili za watu ambao, ninaachilia hiyo nguvu na moto uliokuwa juu ya Gideoni na ule uwezo uliokuwa juu ya Gideoni na yale mafuta yaliyokuwa juu ya Gideoni na ule uwezo wake uliomwatamia, akaishinda madhabahu ya ukoo, akaishinda madhabahu ya familia. Hiyo ndio neema tunaipokea kwenye madhabahu yetu asubuhi ya leo. Watu hao washinde madhabahu za familia yao, washinde madhabahu za asili yao, washinde madhabahu za koo zao. Rapashatapa, rekaparabashata, repasaketepapa, riboshatapa, rekasatapa, repasatapapa, remaskapatata, reposatapapapa, reboshakata. Remaskapata, reparabashata, rimazakapata, eriabababashakate, riboshapata, remasatapapapa, rebababoshata, rikaperabashatapa, riboboboshandakapa, rikepanamashata, rakapasete. Ewewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ninakuapisha kuondoka kwenye maisha yangu leo. Unabomoka. Sadaka ulizopokea hazihusiani na mimi, sadaka zilizotolewa juu yako hazihusiani na mimi. Najitenga na sadaka hizo, najitenga na sadaka hizo, najitenga na kafara hizo. Hebu jitenge na sadaka walizotoa baba zako kwa waganga, kwa mashetani, kwa wachawi, kwa majini. Wamepasua nazi katikati ya barabara, wamepasua vyombo katikati ya njia panda. Hebu ambia hizo sadaka sihusiani nazo, najitenga nazo kwa damu ya Yesu, najitenga nazo kwa damu ya Yesu, najitenga nazo kwa damu ya Yesu, najitenga nazo kwa damu ya Yesu. Yepepepepeshatapa, rikapaparababashaketepa, repaskapiapata, rabashatapapapa, reparabasata, rekarabashata, reparabashata, rekarabashata, repazatayama, reposkatapa, Ya kupiga makofi, hebu yapige sana. Kitabu cha Timotheo wa pili. Haleluya. Ameenda wapi kijana? Ah, ha? Huyu hapa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili na mstari wake wa 21. Amen. Timotheo wa pili 2:21. Umefika unisomee, kama hujafika nisome mimi.
Nimefika. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21.
Soma haraka.
Anasema, basi ikiwa mtu amejitakasa.
Nasemaje? Umesikia? Ikiwa mtu amejitakasa, ni kazi ambayo tumeimaliza.
Amen.
Ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga nao, Ina maana tumejitenga saa hii na familia na madhabahu na ukoo.
Kwa kujitenga nao, atakuwa chombo.
Sasa Biblia inasema basi ikiwa mtu amejitenga nao,
Atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amen.
Want to prophesy.
Prophesy, daddy.
Kama uko tayari nikwambie.
Prophesy.
Amesema mtu akiwa amejitakasa, kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Yes, daddy. Ndio. Ndio.
Je, heshima unayo? Hapana.
Naitaka siku ya leo.
Unaitaka siku ya leo?
Yes, daddy.
Nyinyi naona kama mko sawa.
Naitaka mimi baba.
Basi mtu akiwa amejitakasa na kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Upate heshima kila unapopita.
Amen.
Upate heshima kila unapoingia.
Hallelujah.
Upate heshima kwa kila unachofanya.
Amen.
Ah, naona wewe hutaki. Naona hutaki kabisa. Hutaki hayo mambo. Mtu akiwa amejitakasa na kujitenga nao.
Ndio.
Na tumeweza kujitenga sasa hivi.
Ndio.
Tangu kule mapema kabisa tumekuja tunavunja vunja hizo roho za mapatanisho sasa tumeweka kwenye eneo ambalo sasa tumepata kibali machoni pa Bwana.
Okay.
Kwa maana yake hautaomba dharau iondoke kwenye maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Dharau yenyewe itaondoka kwa sababu tayari wewe ni chombo cha heshima.
Mimi ni chombo cha heshima. Amen.
Anasema kama umejitenga na tayari umejitakasa, unakuwa chombo cha kupata heshima.
Ndio.
Kwa kama wewe ni chombo cha kupata heshima, kuna mambo ambayo hayana heshima yanatakiwa kuondoka kwenye nyumba yako asubuhi hii.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna vitu na wewe ukiviangalia havileti heshima kabisa. Si unaviona? Hebu geuza macho yako angalie. Kule kwenye ulimwengu, sio nyuma mama, kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Unagundua jambo hili kwangu halileti heshima. Jambo hili kwangu.
Kabisa.
Sasa unasema mimi nimetakasika tayari na nimejitenga na wao.
Mimi nimetakasika tayari. Nimejitenga na wao.
Tayari mimi ni chombo cha heshima na ni chombo kilichopata heshima.
Tayari mimi ni chombo cha heshima. Na ni chombo kilichopata heshima.
Aya, upate heshima kwa jina la Yesu.
Amen.
Umegoma?
Nimepokea heshima kwa jina la Yesu.
Eh? Umeibeba hiyo neema au hujaibeba?
Nimebeba kwa jina la Yesu.
Umeibeba hiyo neema au hujaibeba?
Nimebeba kwa jina la Yesu.
Tarehe ya leo, tarehe ngapi?
Ndio Bwana. Tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi wa 6 au wa 7.
5. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nataka nijue kama hamjahama. Kumbe mmeshahama.
Ndio.
Mnaelewa kwamba tuko kwenye mwezi wa 7.
Ndio.
Mwezi wa madhihirisho.
Yes, ndio.
Ni mwezi wa madhihirisho.
Ndio Bwana.
Kumbe wote mnajua hilo.
Ndio Bwana.
Sasa Mungu ametupa neno la kinabii asubuhi kwamba heshima yake imekuja kwenye maisha yetu.
Ndio Bwana. Yes. Hallelujah.
Haleluya. Na mimi ninakuombea kama Mungu alivyonipa neema, jambo lolote lisilo na heshima kwenye maisha yako, Mungu aliondoe akuletee jambo lenye heshima kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Kama kazi yako haileti heshima, Mungu aipe kazi yako heshima. Kama biashara yako haileti heshima, Mungu aipe heshima. Kama uchumi wako hauleti heshima, Mungu alete heshima kwenye uchumi wako. Kama ndoa yako haileti heshima, Mungu alete heshima kwenye ndoa.
Naona mnakuwa mnakataa tu bila sababu au sababu mnazo.
Amen. Amen.
Asubuhi hii mtu mmoja amepokea heshima kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana Mtakatifu 5:14 anasemaje?
Anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia,
Baada ya hayo, ehe, angalia umekuwa mzima. Ishia hapo.
ndiyo,
Angalia umekuwa mzima. Sasa uzima si tu wa afya.
ndiyo.
Uzima ni kitu ambacho kimetimilika kwa haki ya Mungu.
Amen.
Anaposema upate uzima kwenye kazi, maana yake kazi italeta faida, italeta maongezeko, italeta matunda yanayoonekana kwamba wewe ni mwenye nguvu kwenye eneo la kazi ya uzima. Umekuwa mzima. Wewe unataka uzima wa wapi? Kwenye ndoa. Receive it.
Amen. Amen.
Ai, ngoja nikupeleke kwenye eneo lingine.
Ndio Bwana.
Nataka jina lako, jina lako. Nasemaje? Libebe nguvu. Kuna watu wana majina yabebe nguvu, yanabeba aibu. Majina ya watu yanabeba masengenyo, yanabeba shida. Sasa jina linaweza kubeba nguvu. Yaani jina likisikika la kwako, watu wanajua tunaongelea mtu wa kiwango fulani. Ni asubuhi hii. Ni asubuhi hii.
Amen.
Jina la Yesu ni jina kubwa lipitalo majina yote.
Ndio. Yes. Amen.
Haijaishia kwenye jina la Yesu tu. Jina lako linaweza kuwa jina lipitalo majina yote kwenye familia uliyotokea.
Ndio. Hallelujah.
Aya.
Na iwe hivyo asubuhi ya leo.
Jina lako linaweza kuwa kubwa kwenye maeneo yote unayokaa.
Amen. Amen. Amen.
Linapita majina yote. La Yesu linapita majina yote na jina lako.
Yes. Ndio Baba. Ndio.
Si sawa?
Ndio Baba.
Alafu jina lako, si sawa?
Ndio.
Liko juu ya jina la Yesu.
Amen.
Au jina la Yesu limeunganishwa na majina yako.
Amen.
Kama jina la Yesu limekirimiwa neema kuliko majina yote, basi wewe jina lako likisimama na jina la Yesu, inatakiwa jina lako liwe na nguvu na utisho na liwe na uwezo wa kuyakalia majina mengine kwenye maeneo unayokaa, kwenye mtaa unayokaa, kwenye eneo unayofanyia biashara. Sijui wananielewa hawa kweli? Wanaelewa kweli nyie? Yeye amepewa jina lipitalo majina yote. Jina lake limekirimiwa neema ya magoti ya watu wote kupigwa kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu wanaweza piga magoti kwa jina lako ikiwa Yesu yuko upande wako. Au wewe ulikuja ona hicho kitu. Ona vile na midomo tu. Wewe nakuona. Nachosema ni hivi, jina lako linaweza pigiwa magoti na wasiomwamini Mungu. Anasema kwa jina la Yesu. Si sawa? Magoti yote yatapigwa. Eh? Na leo kwa jina la Edina watu wanaweza kutetemeka.
Amen.
Upako wa jina kubwa uko kwa Yesu, na kwa sababu Yesu tunamwamini na tunalitaja jina lake, lazima upako wa nguvu ya jina lake uwe juu ya majina yetu, na majina yetu yawe na nguvu ya tishe wa ala.
Hallelujah.
Nyie hamtaki, nyie nawaona hamtaki.
Tunataka Baba. Tunataka Baba.
Jaribu kuwaza, Nabali ni upumbavu na ndilo jina lake, na upumbavu ulifuatana naye kwa sababu jina lake limeunganishwa kuwa roho ya upumbavu.
Ndio Baba. Yes. Ndio.
Wewe unaitwa jina linaitwa Esther.
Ndio Baba.
Jina Esther ni nyota au ni mng'ao ama ni nuru.
Ndio Baba. Ndio. Ndio.
Je, ni kweli kabisa jina lako lenye uwezo huo wa nyota, nuru, mng'ao, ndivyo maisha yako wanavyoyaona watu wengine?
Hapana Baba.
Kama ni hapana, unahitaji neema ya jina lako leo kuwa limeongezeka viwango vya ustawi, viwango vya utendo, viwango vya kibali, viwango vya kuinuka.
Ndio. Ndio. Amina. Amina Bwana. Amina Bwana. Amina Bwana.
Somebody shout, napokea nguvu kwenye jina langu kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu kwenye jina langu kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninasafisha jina langu.
Nasafisha jina langu.
Sema tena.
Nasafisha jina langu.
Ehe. Sema tena.
Nasafisha jina langu.
Ehe. Sema tena.
Ondoa vumbi, ondoa mikosi, ondoa baraka, ondoa mateso, ondoa aibu. Ondoa, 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 ondoa.
Leo kwa damu ya mwanakondoo, yale majina yangu yaliokuwa yamechafuka, majina yangu yamechafuliwa kwa maneno mabaya, leo nayatakasa nayafuta. Rabashata eliamakaparabashata kapapapa eliamakoryamashando eliamababashata inamakaparyamandokoskapataya erabashatiarabakoryamasata. Nachukua damu ya mwanakondoo leo nasafisha majina yangu yaliyokuwa yamechafuka kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninayasafisha kwa damu ya Yesu. Raboshakapayama yekapariamandoskapataya riboshakatiamandoskapataya. Leo majina yangu nayasafisha kwa damu ya mwanakondoo, mahali yalipokuwa yamechafuliwa ikaparabashata, nikapoteza watu wa thamani, nikapoteza watu wa baraka kwa sababu nilisikia maneno mabaya kutoka kwenye vinywa vya watu wengine wakininena kwa uongo, wakachafua kibali changu, wakachafua majina yangu. Leo ninayasafisha, leo ninayasafisha kwa damu ya mwanakondoo. Rapashata eriamakaparabashata ekamandiokoskaparabashata eriabasheketelele ekaparabashanda. Inawezekana niliyokunenea kwamba huyu ni mwizi, nikapoteza watu wa thamani, nikakosa uaminifu mbele za watu wengine ambao walikuwa wamekuja kuniinua. Leo natakasa majina yangu, nayasafisha kwa damu ya mwanakondoo. Ekapashakatarabababa ekariamandoskapa eriamakaparabashakapapapa eriboshakatiamando ramamamamamamamashata yandaskaparabashata eriamakaparabashata. Majina yangu leo nadumbukiza ndani ya kijito cha damu ya mwanakondoo. Majina yangu yawe safi kabisa. Yakandoskapatia basita riweshakatiamandosata riweshakaparabababa yandoskapayabashata fursa ambazo nilipoteza kwa sababu ya maneno yaliyonichafua, leo kwa damu ya mwanakondoo majina yangu naweka kuwa safi kupitia damu ya mwanakondoo, ninayasafisha tena yekapashata kutoka kwenye ulimwengu roho kwa damu ya mwanakondoo. Rabashata yamakaparabasata yandoskapariabashanda yamakaparababa ribandoskapayamando yamakaparabashata yandoskapariabashanda. Majina yangu yalikuwa yamewekewa nguvu na uwezo, lakini haikuwezekana kudhihirisha uwezo na nguvu hiyo kwa sababu majina yangu yamechafuka. Leo kwa damu ya mwanakondoo ninaondoa masizi juu ya majina yangu kwa damu ya mwanakondoo. Wale wachawi kwenye ulimwengu roho ambao walichukua majina yangu wakayapaka masizi, wakayapaka mkaa mweusi, wakayachafua, leo kwa damu ya mwanakondoo na itangazia pepa nyeupe ambao ilikuwa imeandika majina yangu wakachafua na masizi, leo hiyo pepa inakuwa nyeupe. Yekapasiataya yekariabashiakota yandokoskapia rasiana yandokoskaparabashata erababababashetetete riboshakariamandosana. Inawezekana majina yangu yangekuwa ni makubwa sana juu ya wafanya biashara, lakini hayakuwa vile nilivyokuwa natamani kwa sababu majina yangu yamechafuka. Leo ninayasafisha kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Ekaparabashite eriabakaparababa ekandiakoskapata yandokoskaparabashata eriabakaparamande inokoriamasata rakodiamandoda yerababababa ekapayamando yandokoskaparaba yandakapashegetete. Majina yangu nayatakasa, majina yangu nayasafisha, nayaondolea ukungu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Nachosema inaweza kuwa ni kitu kigeni hata ukielewe. Majina ya mtu Mungu anaweza yakuza. Mungu asipokuza majina yako, huwezi kuongezeka kiwango cha ukubwa wa maisha. Are you with me? Jamani, sio kama unanielewa. Yaani kuna kitu lazima kwenye majina ya mtu kishughulikiwe. Sikuletei maombi mimi ili upoteze muda. Na kuletea maombi kiwepo kitu kinakuwa kitu. Yaani hatuombi kwa bahati mbaya, nataka kifanyike kitu. Ona kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Nataka nionyeshe vitu viwili hapa ambavyo vikusaidia uingie, yaani ujue ninachosema. Kwa sababu hawaelewi ninachosema. Una majina, je, majina yako yamekuzwa? Yamepanuliwa? Majina yako yameongezeka? Mnakaa hivyo hivyo mama. Yaani majina yako yakiwa ni hivyo gwantwa mgeni, hayajafanyiwa jambo fulani la kiroho, kuna vitu unaweza ukaviomba visikuje kwa sababu jina lako halitambuani na hivyo vitu. Ona kitu ambacho nataka nikuonyesha haraka haraka.
Amen.
Mungu anaongea na Ibrahimu, sawa?
Ndio. Amen.
Anamwambia kitu cha ajabu sana ambacho mimi sikuwa nategemea akimwambie, si nimeshakuita, nimeshakupaka mafuta, nimeshakupa roho wangu, nenda sasa uwe mkuu.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuwaje mkuu kama jina sio kubwa? Maana yake ukuu wa rohoni usipofanana na ukuu wa nje, kuna mambo hautayapata.
Ndio.
Utakuwa wewe ni tajiri rohoni, lakini ni maskini mwilini.
Utakuwa ni mwenye viwango rohoni, alafu ni mwenye aibu mwilini.
Ndio.
Wasomee wakusikie.
Mwanzo sura 12.
Mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba yako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
nami nitakufanya wewe
Ona jambo la kwanza, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
kuwa taifa kubwa.
Jambo la kwanza, kwamba amemwahidi huyu jamaa anatakiwa awe mkubwa kiwango cha Tanzania, awe ni yeye. Yaani maana yake uchumi wa Tanzania awe ni yeye, mali ya Tanzania awe ni yeye, mafanikio ya Tanzania awe ni yeye. Maana yake yeye awe na uwezo wa kuamua swala la kiuchumi Tanzania bila kufanya mikopo ya mataifa. Ni Mungu amesema na yeye.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa hata wewe kuna baraka kubwa ambayo Mungu amekuahidi.
Ndio. Yes.
Lakini ona Mungu anagundua hapo wakati anamwambia hivi huyu jamaa kama anataka kumfanya awe taifa kubwa, yaani yeye awe taifa kubwa, inakuwaje hiyo jambo? Ngoja tufuatilie. Jina lake linaweza kuwa kubwa kama taifa au litakuwa dogo kama kitongoji. Litakuwa kubwa kama taifa au ni dogo kiwango cha familia. Anamwambia kwa habari ya jina, yeye msomo.
Ndio. Anasema na kukubariki na kulikuza jina lako.
Anasemaje? Na kukubariki na kulikuza jina lako. Ona hayo mama, Mungu anaongea. Ina maana mimi nakukuza wewe uwe kama taifa, lakini je, jina lako ni kubwa?
Ndio.
Anagundua hapana, na jina lako nitalikuza. Aha. Kwa maana yake jina la Ibrahimu linapokuzwa linakuwa kwenye kiwango cha baraka ambayo Mungu anamwahidi.
Ndio.
Ah, hujanielewa wewe.
Amen. Amen. Nakuelewa nabii.
Hujanielewa wewe. Wewe kuna kitu we mama hujanielewa. Kuna kitu we baba hujanielewa. Kama unanielewa ninachosema, jina lako kuanzia leo litokee chini kwenye udogo liingie kwenye ukubwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Haleluya.
Anamwambia na jina lako, hajamfanya tu yeye ndani awe mkuu, kwa sababu ishu ya kuwa mkubwa kama taifa hiyo ni ishu ya kiroho. Anapokuja kumwambia habari ya jina, anamwambia habari ya utawala na umiliki. Kuna watu wana majina makubwa hayana matokeo kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Wana matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, hawana matokeo kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu majina yao hayatembei sawa na aina ya baraka walioachiliwa ndani yao. Are you ready to receive the blessing of God?
Haleluya. I'm ready, nabii.
Uko tayari kupokea baraka ya jina lako?
Niko tayari kupokea baraka ya jina langu.
Sema majina yangu ninayasafisha tena kwa kuelewa sasa.
Majina yangu nasafisha tena kwa kuelewa sasa.
Sema tena, leo linakuwa, leo linakuwa, leo linakuwa, leo linakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo inakuwa, leo inakuwa, leo inakuwa, leo inakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aya, kuza jina lako ulipanue, panua jina lako, panua, panua jina, panua jina, panua jina, panua jina, kuza jina, liongeze
Sheketeriando shata rikapariababa rikapasheteriaskapa rikapariandoskapa ya mashata. Majina yangu leo kwa damu ya mwanakondoo ninayaongeza na kuzidisha kwa namna ya mwili kwenye ulimwengu wa roho na kwa jinsi ya mwili kwa damu ya mwanakondoo. Majina yangu ambayo kinyume cha Bwana ninayavunja vunja, ninayatawanya, ninayasambaratisha, ninayateketeza kwa moto wa Bwana.
kwa jina la Yesu.
Katika
Haleluya. Nataka tupige ombi la mwisho tumalize. Tuingie kwenye fundisho. Hello? Are you okay? Are you okay? Wangapi wanasikia kuna kitu kinafanyika? Yaani sio kama unaomba tu ni kama unapiga tu, yaani unapiga tu kelele. Yaani something is happening. Eh? Eh? Something is happening. Hallelujah. Kuna mapatano yapo. Mimi nasema hivi, in this month kila mtu ataigusa baraka ya Mungu. Mimi ndivyo ninavyosema hivi. Eh? Jana tulikuwa tumeseti vizuri sana. Nashangaa, yani sijaelewa ya mambo. Kuna mapatano yapo. Yamepatanwa na ulimwengu wa mashetani na giza na kuzimu, yanayokataa wewe kuwa kile ambacho unaomba. Niamini. Naomba niamini. Naomba niamini. Lazimisho niamini, yatakapokuja matokeo yanachokuongoza uombe. Eh? Itakuwa unachekelea kwa nyumba yako. Niamini na kuwa sifa. Amen. Eh? Niamini mimi kuna mapatano kabisa Ya watu wabaya. Wewe ukiwa hapo kana kwa unaomba, mimi lazima napokea mimba, nazaa watoto mapacha, nazaa mtoto wa kiume, nazaa mtoto wa kike. Kuna mapatano aliwahi kusema atakaa kwenye ndoa miaka yake yote hatazaa. Wamepatana na wamekubaliana. Sasa nataka mapatano tuyaingilie, tuzame kwenye roho. Mapatano nasema hataolewa, ni mapatano, maanake ni mtu amefanya agano na ulimwengu wa giza kwamba hatakiwi akae kwenye ndoa, hatakiwi aolewe, hatakiwi azae, hatakiwi afanikiwe. Ni mapatano, wamepatana. Na mimi leo nataka tuweke patano. Nakujua utaniambia uongo. Mimi nakujua. Utaniambia kweli? Seriously? Kweli? Aya, kitabu cha Isaya 28 na mstari wake wa 17 na 18. Tuone mambo hayo. Yapo waliweka mapatano?
Amen.
Waliweka mapatano Wayahudi. Yeye ameweka patano na Yesu, ameingia kwenye maombi, ameomba neema, ameomba nguvu na utisho na maajabu na miujiza na ishara. Atende kazi ambayo itakuwa ina matokeo makubwa sana juu ya Wayahudi na mataifa. Lakini Wayahudi wakaweka mapatano ya kutokula na kunywa watu 40. Wanasema hatutakula mpaka tumuue Sauli. Kwa nini wanataka wamuue? Yeye anapatana na Mungu, anataka afanye mabadiliko ya desturi zao.
Ndio. Yes.
Wao